Wiki ya sheria ni utaratibu ambao mahakama umejiwekea. Huwa inasherehekewa au inaadhimishwa kila mwaka. Kila mwaka inapofika mwishoni mwa wiki ya Januari, mwezi wa kwanza wa mwaka, mahakama huwa inatenga wiki moja katika ratiba zake. Kwa hiyo tunatenga wiki moja kwa ajili ya utoaji wa elimu katika taasisi mbalimbali na kwa wananchi. Kwa mwaka huu maadhimisho yalifanyika tarehe 25 ya mwezi huu Januari 2025 kwa matembezi, ambapo watumishi wa mahakama pamoja na wadau mbalimbali tulifanya matembezi kutoka Ayamohe hadi pale mahakama ya wilaya, na kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria inakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa pili 2025 na itafanyika pale mahakama ya wilaya. Sasa kimsingi, kama nilivyotangulia kusema, mahakama huwa inatenga wiki moja, na wiki hiyo kila mwaka huwa inaangukia wiki ya mwisho ya mwezi Januari na kilele huwa kinaangukia ile wiki ya kwanza ya mwezi Februari. Kikawaida watu wengi wamezoea kwamba kazi ya mahakama ni kufunga watu, ni kusikiliza tu kesi. Sasa mahakama ikaona kwamba kuna haja ya kuwaonyesha wananchi kwamba kazi ya mahakama pia sio tu kufunga watu na kusikiliza kesi, kupeleka watu magereza, hapana. Kazi ya mahakama pia ni kutoa elimu kwa wananchi. Ili basi tujaribu na sisi kuona ni namna gani wananchi wanafahamu wajibu wao, wanafahamu haki zao, wanafahamu sheria, ili kuzuia basi pia ili wimbi la watu kutenda makosa kwa kutokujua sheria. Kwa hivyo, kwa kutambua hilo kwamba pia wananchi wengi hawana ufahamu mzuri kuhusu masuala ya kisheria, basi mahakama ikatenga wiki moja ya mwezi wa kwanza wa Januari kwa ajili ya kufanya masuala hayo. Huwa tunapita katika vyuo mbalimbali, taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi, shule za sekondari pamoja na shule za msingi, taasisi zinginezo, lakini pia kwenye vyombo vya habari kama tulivyofika leo hii, lakini pia hata sehemu za hadhara, kwenye stendi, kwenye vituo vya mabasi na mikutano ya hadhara ya wananchi. Huko kote tunapita kwa ajili ya kutoa elimu ili sasa wananchi waweze kufahamu masuala mbalimbali ya kisheria. Kauli mbiu ya mwaka huu, maana kila mwaka mahakama huwa inaandaa kauli mbiu ambayo ndio itatuongoza katika utoaji wa elimu. Kwa mwaka huu kauli mbiu ni ifuatayo: Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Pamoja na hayo, katika utoaji wa elimu huwa hatupo mahakama peke yetu. Huwa tunaambatana na wadau mbalimbali katika hiyo wiki nzima ya kutoa elimu kwa wananchi. Tunakuwepo sisi mahakimu kama sehemu ya watumishi wa mahakama, tunakuwa pamoja na mawakili wa kujitegemea, mawakili katika ofisi mbalimbali kama mawakili au wanasheria wa halmashauri. Pia tunakuwa na waendesha mashtaka kutoka jeshi la polisi, tunakuwa pia na watu kutoka dawati la jinsia, tunaambatana pia na watu kutoka ustawi wa jamii, lakini pia ofisi zingine za serikali kama maafisa kutoka jeshi la magereza na maafisa wa TAKUKURU, yani PCCB. Wote hao kwa pamoja ndio tunaunda jopo la wadau ambao huwa tunapita katika taasisi mbalimbali kwa wananchi kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu masuala ya kisheria.
Katika wiki hii ya sheria, huduma za kisheria zinazotolewa ni elimu. Kwanza ni elimu kuhusiana na mambo ya sheria. Elimu hii inatolewa bure kabisa kwa wananchi ambapo wanashirikiana taasisi ya mahakama pamoja na wadau wengine wa mahakama. Kwa hiyo wananchi wanapewa elimu bure kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kisheria.
Namna ya kwanza ni ya kutoa elimu, ambao katika kutoa elimu huko tunaambatana na wadau kama mahakama na wadau wengine ambao mheshimiwa ameshawataja. Lengo letu ni kuwaelimisha jamii, kwa sababu sisi kama mawakili hatuna muda wa kutoa elimu. Sasa tunatumia kipindi hiki pia kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria mbalimbali, lakini taratibu mbalimbali ambazo zinatumika katika kupata haki zao, na pia kuwaelimisha sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na Bunge, ili sasa anapopata mgogoro wowote Kati yake yeye na sheria, basi ajue kwamba ni sheria gani ambayo inaweza kutumika na kuweza kupata haki yake.
Hizi taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa elimu kuhusiana na madai, umuhimu wake hasa ni kuhamasisha wananchi katika kujua haki zao za msingi, hasa kuhusiana na kesi za madai. Kama ambavyo inajulikana kwamba taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa haki za madai ni kama vile mahakama pamoja na mabaraza ya ardhi na wanasheria ambao wako kwenye ofisi za mwanasheria mkuu wa serikali upande wa madai ndio ambao wanahusika. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki sawa katika jamii kuhusiana na masuala ya kiuchumi pamoja na haki zao za msingi.
Kwanza ni lazima tutambue kwamba ni wiki nzima ambayo imetengwa kwa ajili ya kutoa elimu tu. Utofauti wa wiki hii ya sheria ambayo mahakama imejiwekea utaratibu wa kutoa elimu na utoaji wa elimu wa nyakati zinginezo ni kwamba muda ni mrefu huu ambao mahakama unatoa elimu kwa sababu ni wiki nzima. Tofauti na utoaji wa elimu wa wakati mwingine ambapo inaweza ikawa ni siku moja tu au ni mkutano wa hadhara tu wa siku moja au ni kiongozi amefika basi tukajumuika na sisi kutoa elimu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kunakuwa na wiki nzima ambayo inajikita tu katika kutoa elimu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba utofauti mwingine ni kwamba kama nilivyotangulia kusema awali kwamba elimu huwa inatolewa na watumishi wa mahakama kwa maana ya kwamba ni mahakimu tukishirikiana na wadau wengine mbalimbali. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunakuwa na mawakili wa kujitegemea, waendesha mashtaka wa jeshi la polisi, ofisi za TAKUKURU, ofisi za magereza na taasisi nyinginezo. Sasa ule mjumuiko wa wadau hawa wote katika kutoa elimu unakuwa ni tofauti na kama angekuja tu mtu mmoja kutoka taasisi fulani akatoa elimu inayohusiana na taasisi yake. Sasa unakuta mwananchi anapata wigo mpana wa kupata elimu kwa sababu kama atauliza maswali kuhusu ufafanuzi wa masuala ya kisheria, wapo mawakili. Anataka kufahamu kesi inafunguliwaje mahakamani, tupo mahakimu. Atataka kujua kuhusu haki za wafungwa, yuko mtumishi wa magereza. Anataka kujua masuala ya rushwa na namna ambavyo rushwa inadhoofisha haki, yuko mtu wa PCCB ambaye atampa hiyo elimu. Kwa hiyo kutokana sasa na hili jopo kubwa la wadau wa sheria, watu tuliobobea kwenye masuala ya sheria, unakuta mwananchi anapata uelewa mkubwa wa masuala ya kisheria na anapata majibu kwa takriban kila swali atakalouliza. Kutakuwa kuna mdau wa masuala ya haki ambaye anaweza kumpa majibu na akafafanua hoja ambayo mwananchi alikuwa anataka kupata ufafanuzi. Utofauti ndio uko hapo kwamba tunakuwa na jopo kubwa zaidi la watu wanaofahamu masuala ya kisheria kuhusu nyanja mbalimbali, lakini muda pia kwamba ni wiki nzima mwananchi anakuwa anapata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria, tofauti na wakati mwingine ambapo elimu haitolewi kwa wigo mpana wa wiki nzima. Itakuwa ni siku moja tu au kwa siku chache au masaa machache, lakini wiki ya sheria muda, lakini pia wadau tunakuwa wengi.